Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko. Imefika point ambayo mambo yamekuwa mengi sana mpaka dunia nzima tunaweza kusema tuna uwezo wa kuwasiliana, lakini muda tu ndo mchache. Anyways, nahitaji leo tuzungumzie ama tupige story kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha. Na kama hauja subscribe kwenye channel yako pendwa hii, channel ya Hot Chamber, fanya hivyo mapema ili uweze kupata udambwi dambwi na mastori kibao hapa hapa. Leo nahitaji tufanye kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana. Kwa wewe ambaye haufahamu kuhusu Tanasha pamoja na Diamond, ni kwamba Tanasha na Diamond anytime wanafunga ndoa. Na hii ni kwa mujibu wa watu wa jirani ama watu wa karibu na Diamond Platnumz. Wamefunguka kuwa kuna mipango ya chini chini ambayo inajengwa ama inaandaliwa na familia ya Diamond Platnumz kwa ajili ya kufunga ndoa kati ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. That's why unaweza kuwa unashuhudia siku hizi Diamond Platnumz amekuwa akimoka ama akinyuka suti always, yani kila siku mtoto amenyuka suti. Leo yuko na Tanasha mpaka kwenye birthday party, mtoto kanyonga tai, kapiga suti za ukweli. Mimi naweza nikasema anakuwa anajiandaa andaa kwa ajili ya harusi, lakini hayo yote ni yanaweza kawa 9 ama yasikamilishe 10. Ni kutokana na Diamond Platnumz kuwa na mambo mengi sana, kwa sababu kwa Zari the Boss Lady nayo ilikuwa hivyo hivyo, tukawa tunatarajia anytime atafunga ndoa, wakaja watoto na mambo kawa mengi. Yani ukianza kuzungumzia mapenzi Diamond Platnumz na Zari, ilikuwa ni story ambayo huwezi ukachoka kuizungumzia, kwa sababu walikuwa ni watu wenye mvuto, always tuko tukivutiwa nao tukiwaona da. Anyways, lakini nataka tucompare ama tufananishe vitu viwili. Unadhani Zari the Boss Lady na Tanasha, nani ana deserve ama anastahili kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz na nani ni mkali zaidi kati yao? Kupitia chemba yako ya moto ama chemba iliyojaa mastori kweli kweli, inamaanisha Hot Chamber, nimekuletea sifa tofauti tofauti za Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady. And of course nitaanza na Tanasha. Tanasha Donna ni msichana mrembo sana, msichana ambaye amejaa uzuri wa kipekee. Ukimwangalia kwenye sura, namna ambavyo anaonekana, ana sura ya kibinti, and of course kutokana na kuwa ni raia wa nchi mbili ama wazazi wake wana uraia wa nchi tofauti tofauti, Tanasha amekuwa ana tunaita ile breeding ama color breeding, rangi yenye mvuto, rangi yenye kupendeza haswa. Mbali na rangi yenye mvuto, Tanasha Donna ni mwanamke mwenye umbo la kipekee sana. Ukiangalia namna alivyoumbika na hizi picha zake anazoziweka kwenye mitandao bana, da, inatuia vigumu sana sisi wanaume ambao ni marijali, and of course we like girls. Of course mimi nikikutana na picha za Tanasha lazima nishtuke kwanza, ile mama nakufa. Yeah, lakini tukija kwa upande mwingine, Tanasha ni moja ya wasichana ambao wana influence watu wengi sana. Ni kutokana na kuwa na shughuli nyingi nyingi, anajishughulisha na vitu tofauti tofauti. Amekuwa ni mtangazaji ambaye anapendwa sana na watu wengi kutoka Kenya, anatangaza NRG. Mbali na kuwa mtangazaji anayependwa sana na Kenya, pia amekuwa ni moja ya wanawake ambao wanajishughulisha na bidhaa za urembo. Tanasha anauza nywele zake, inamaanisha weavings za kwake ambazo ni nzuri. Kama umekuwa ukimfuatilia Tanasha ama unaona picha zake, kuna weavings zake kali ambazo anadamshi nazo, na kuna kipindi nimemwona Aristotle akiwa anamtengeneza tengeneza Tanasha na weavings zake. Lakini mbali na kuuza hizo weavings, bado kuna vitu vya ku beautify ama vitu vya kufanya mwanamke uonekane mrembo kweli kweli, una damsh kila angle. Amekuwa akiziweka kwenye mitandao ama amekuwa akipendeza nazo, na bidhaa zake nyingi zimekuwa zikiuzwa nchini Kenya. Lakini kitu kingine ambacho haufahamu ama ambacho Tanasha anastahili kusifiwa ni kwamba Tanasha Donna ni msichana ambaye ana uwezo kuongea lugha zaidi ya 5. Anaongea lugha nyingi sana. Kwanza mimi ninachozifahamu ni Kiswahili, anakiongea vyema kabisa. Kikana Tanasha hapa anakupigisha stories za Kiswahili kama Mzaramo. Lakini kingine, Tanasha ana uwezo kuongea Kifaransa. Tanasha ana uwezo kuongea Kiingereza. Lakini kwenye Kifaransa hapa anakupiga zile bonjour, bonjour, comment ça va, habillé, mambo kama yote. Lakini kwenye Kifaransa anakuja kwenye Kiingereza, na Kiingereza anaongea ile British English. Naipenda sana, of course, napenda watu wanaongea British English, ingawa sikubahatika na bado natamani kujifunza Kiingereza cha British chake chake cho tunaita, yani Kiingereza cha kinyama kabisa.
Mbali na Kiingereza ama kuongea lugha nyingi sana, wanakuambia Tanasha ni moja ya wanawake wenye mkono mtamu sana. Yani akikutolea kitu, akikaa jikoni anakupikia mapishi haswa, mtoto kutoka Mombasa yule. Tanasha aliwapikia wakina Juma Lokole, Diamond Platnumz pamoja na mama yake Diamond Platnumz, namaanisha Esma Platnumz, siku ambayo Diamond Platnumz alienda kumtambulisha kwao ama kumuonyesha mama yake kwa mama chombo hicho. Na Diamond amekuwa akimtambulisha vyombo vingi vingi. Anyways, mbali na mambo yote ya kutrendi, kufika huku na kule, Tanasha kutajwa kwenye magazini, watu wanamuongelea kwa engo tofauti tofauti. Wewe unaweza ukataja uzuri ama kitu cha kipekee ambacho unakiona kwa Tanasha Donna na kinazidi kukuvutia, na unadhani kati ya Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady ambaye ninaenda kukutajia mambo yake mazuri this time, unaweza ukaniambia ni nani ambaye anakuvutia and unahisi ukipewa nafasi ya kumshauri Diamond Platnumz utamshauri amuoe nani kati ya Zari the Boss Lady ama Tanasha Donna? Okay, tukihamia kwa upande wa Zari the Boss Lady, and of course she is a beautiful lady. Wow. Ukianza kumzungumzia Zari, yani mpaka natamani kwanza nimeze mate, kwa sababu Zari ni msichana mrembo kweli kweli. Nishai kupata nafasi ya kukutana na Zari the Boss Lady. Ana ngozi moja da, ngozi nzuri sana. Zari kiuhalisia ni mwanamke mrembo, mrembo haswa, ana ngozi nzuri. Ukimwangalia umbo lake, Zari ana umbo la mazoezi. Mbali na kuwa mzazi, Zari amekaa kama binti wa miaka 25, 23, and of course ni mtu mzima kidogo, lakini ana umbo ambalo Zari ni mrembo haswa. Tukianza kwenye uzuri, kwenye biashara, kwenye mazagazaga kibao, Zari ni mfanyabiashara ambaye tunamuita mjasiriamali. Anamiliki moja ya chuo huko nchini South Africa, na maanisha SA, na amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanahusika sana kuwafundisha watoto maadili. Kuna mara kadha wa kadha amekuwa akiposti kupitia page yake ya Instagram akiwaelekeza watoto zake pamoja na watoto wenzie namna ambavyo wanatakiwa waishi. Amekuwa akiposti videos akiwa anamfundisha Tiffah mambo mengi sana. Mbali na Zari the Boss Lady kuwa mrembo, kwa sababu urembo ni kitu cha ziada, lakini tunaangalia tabia ili kukamilisha mpenzi wako awe mwanandoa ndoa wako. Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye anajua kulea watoto ama kuishi na watoto, na mara kadha kadha amekuwa akionekana yuko na watoto wake wakicheza huku na kule, piga stori za hapa na pale. Mambo yamekuwa ni mengi sana. Leo utamwona yuko beach, leo utamwona yuko huku. Yote hiyo amekuwa akifanya kuwaridhisha watoto wake ama kuwafanya watoto wafurahi. Lakini nimekuwa nikimuona Zari the Boss Lady mara kadha wa kadha akiwa yuko na Tiffah, na ukizingatia Tiffah ndo mtoto wake wa kike wa pekee ambaye amekuwa akimfundisha mapishi. Leo yuko jikoni, leo yuko naye huku. Mara kadha amekuwa akimwambia Tiffah afanye hivi na vile, na amekuwa akimkanya kwenye mambo mengi. Pindi tu Tiffah akiongea upumbavu, akiongea vitu vya kijinga, Zari amekuwa akionekana akimuonya. Yes. Nikisema niendelee kuzungumzia tu uzuri wa Zari naweza tusimalize, lakini nahitaji tumalize kwa kufanya hivi. Watu wamekuwa wakimzungumzia vipi Tanasha na watu wamekuwa wakimzungumzia vipi Zari the Boss Lady kupitia social networks na sehemu mbalimbali. Nimekuwa nikiona kwamba Zari the Boss Lady ana nafasi kubwa sana kwa Watanzania. Kuna watu wengi sana, maelfu wanampenda na wanaamini kuwa Zari the Boss Lady ndio alikuwa ana deserve kuwa mke wa Diamond Platnumz, na kuna baadhi ya Wakenya wamekuwa wakisema kwamba Tanasha Donna, she's not a wife material. Kuna mambo mengi ambayo hana, hadeserve na amezoea maisha ya batabata hapa na pale, huenda yuko kwa Diamond Platnumz kumpiga hela. Lakini kuna wengine wakakumbushia kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye aliachwa na Ivan. Ukizingatia Ivan Semwaga alikuwa na pesa, wakawa wanadai kwamba we have to think about kwa nini Ivan Semwaga alimwacha Zari the Boss Lady, and na Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye amemzalia watoto, na ukizingatia ni mwanamke mzuri kweli kweli. Ikawa hapo nimepata question mark na maswali ambayo walinipiga kichwa kweli kweli, nikawa nafikiria mara mbili mara tatu, nikasema sio vibaya kama nitawasogezea wanagenzi, then tukadiscuss Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, nani ambaye pamoja na Tanasha Donna, nani ambaye ana deserve kuwa mke wa Diamond Platnumz. Nafurahi pia nikiona wadada mkafunguka kwa kina kirefu na mapana, huwa mnaangalia kitu gani ili kukubali kuwa mwanaume awe mume wako wa ndoa ambaye utaishi naye siku zote. Lakini pia kwa watoto wa kiume, namaanisha wakaka, majamaa fulani, nyie pia mnaweza mkafunguka kwa namna gani, ni nani ana deserve kuwa mmeo na kitu gani unakiangalia ili mtu awe mmeo ambaye utadumu naye miaka yote kwenye ndoa. Lakini tusijisahaulishe mpambano ni Zari pamoja na Tanasha. Who Nani ambaye zaidi. Cha msingi usahau kusubscribe kwa channel yako pendwa kabisa Hot Chamber, kwa wewe ambaye hujasubscribe, kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, share na hizo story na wenyewe waweze kuja kucomment hapa na kutuambia ni nini ambacho kinaendelea, ni nani ambaye wanamkubali. Nilikuwa kwa niaba ya HD, naitwa JD ama Johnny Jairus.